Huyu mzee huyu si anakwaga hapo analinda ndege. Leo atakuwa ameenda wapi huyu? Ah! Na nakumbuka aliniambia nikatafakari juu ya yule mtumishi Zumaridi ili niangalie nitakuwa wapi, kwa watu wengi au wachache. Sasa leo hayupo. Ah! Hii nayo shoti. Ah! Huyu mzee atakuwa kule kwenye kichuguu kule, waga anapenda kukaa kwenye kichuguu kule. Kwenye kichuguu. Ngoja nikamuone kwenye kichuguu. La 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 la. Huyu mzee atakuwa kwenye kakichuguu. Ah, mzee.
Karibu.
Upo huku?
Karibu sana tupo. Yaani kilimo hiki cha kiangazi au maraba.
Mzee wangu, shikamo.
Habari vipi?
Bwana, mimi si jambo. Nimekuja mpaka pale unapolindaga ndege pale kwenye mbuga yako pale chini. Nimekaa hapo na angalia angalia, nimeangaza sikuoni.
Nimeshahamia hapa kivuli.
Na mimi huyu atakuwa kule kwenye kichuguu kake kule. Na ngoja niendeko kule nikutane naye mzee wangu.
Karibu sana, karibu sana.
Asante bwana mzee, asante mzee. Mama,
Karibu.
Be, karibu.
shikamo.
Marahaba za leo.
Salama kwema?
Kwema, karibu.
Mama mpo?
Tupo.
Wajukuu wazidi kukua tu.
Yaani wazima wanaendelea vizuri. Karibu sana.
Mtoto naye mzungu.
Nakwambia, we acha tu.
Mzungu.
Alo tupo, hebu acha basi.
Huyo ndo tunategemea baadaye tuje tumsajili hata Yanga.
Acha basi mambo yako.
Aya.
Awe kama yule Kalinyozi aliyekujaga yule mama.
Hey.
Aisee. Mzee vipi lakini?
Karibu sana tu.
Nakusaka? Nakutafuta wewe?
Nashangaa tangu pale nikasema hawa wasiojali mambo ya Mungu hawa.
Mzee, kati ya vitu mimi ambavyo maishani mwangu huwaga nazingatia ni pale ninapoambiwa kitu kafanyia utafiti, kafanyia uchunguzi. Naenda nafanya uchunguzi na nikishapata utafiti narudi narudisha majibu. Bana, nimekubali kuwa sehemu fulani ama sehemu fulani. Mfano siku uliniuliza wewe unakuwa upande upi? Kwa Zumaridi kwa wachache au kwa wengi wale walioko kule duniani wanaosema Zumaridi ni mbaya? Kwa mimi bwana nikae kwa wengi kule. Unakumbuka?
Sana sana.
Sasa katika harakati za kukaa pale ili niangalie sasa nakuwa upande upi. Nipo tena leo mtaani. Si nikakutana naye yule mama kwa mbali. Leo, hebu labda kwanza wewe nikuulize. Hivi ukimwona mwanamke tu wa kawaida, alafu huyo mwanamke akawa anajiita mwanaume. Yaani ni mwanamke, maumbile yake ya kike. Amesuka nywele, yaani wa kike.
Mwanamke kama mwanamke jamani.
Akawa anajiita mwanamume. Vipi? Huyu mtu wewe unaweza ukamfikiria
Sasa pale si ama amechanganyikiwa ama anaenda kuchanganyikiwa, yaani ni kitu ambacho kwanza wala hakipo.
haswa? Sasa mimi leo yule mama live kwa macho yangu anajiita mwanamume
Kwamba
Hata mimi nashangaa iweje wamwite mtumishi wa Mungu wakati yeye ni Mungu?
kabisa kabisa. Mzee, ili swali la mama lipo sawa na linaendana na swali langu kabisa. Swali langu kama nilivyokuuliza linasema hivi, sawa, mwanamke kujiita mwanaume inawezekanaje? Lakini pia mama naye kagusia hapo, kauliza hapo, kasema kwamba
Kwamba tunamuita mtumishi wa Mungu wakati yeye
ni Mungu. Sasa hivi hata niweza kwa akili yako ya kibinadamu unaweza ukaeleweje? Hebu tusaidie mzee wangu. Wewe ni okoa kwenye kunisaidia.
Jamani, mimi mnaniumiza mnapoenda kimoja. Unaona? Unaondoka tu unaenda jumla. Sasa ni kwamba haya mambo mengine kwa watu ambao sio wadau wa Injili na Qur'ani. Umesikia hiyo lugha? Injili na nini?
Na Qur'ani
Na Qur'ani. Sio Injili peke yake wala Qur'ani peke yake. Vyote hivi viwili.
kwa pamoja. Ndio, ndio.
Na ambao hawa sio wadau wa Yesu na Isa. Vyote vingapi?
Viwili. Sio wadau wa Yesu na Isa, sio wadau wa Biblia na Qur'ani.
Na Isa, ambaye Isa ndio Kristo. Haya mambo ukiwa mdau Bwana, tunasema hivi ni mambo ya kiroho.
Wa
Ni rahisi mno kuelewa. Sasa ngoja mimi nikuulize, hivi Mungu ni mama yetu au baba yetu?
Mungu ni mwanaume kwa sababu Hata mimi kwenye Biblia nimesoma. Alisema mimi naenda kwa baba yenu kuandalia makao ili nitakapokuwepo mimi na nyinyi muwepo. Ina maana kumbe Mungu ni mwanaume. Sasa huyu wa kike kujiita
Sasa mimi ndio huwa nawaambia hivi, mnasoma Biblia tena nyewe wenyewe ndio huwa mnasema kama ilivyoandikwa, halafu mnasoma kama gazeti. Ukiangalia vizuri Biblia unatakiwa uisomee katika moyo. Ukiangalia vizuri lugha ya Biblia, lugha ya Yesu ni ile inatuelekeza jamani, inatuelekeza kuyajua mambo ya mbinguni, inakuwa ni lugha ya kibinadamu.
Ndio, ndio. Haswa haswa, ndio.
Unaiona hiyo? Sasa katika hali ya namna hiyo, unaona, katika hali ya namna hiyo, hata
Kwanza nione.
Kabisa.
hii lugha zinazotisha watu kwa mdau wa Injili na Qur'ani na mdau wa Yesu na Isa, unaona ni rahisi mno.
Umeweka nini humo mwenye ndoo? Huyo hajabeba udongo huyo. Huyo Roza huyo.
Huyu mumama huyu, kwanza ngoja nikuulize, hivi wanaabudu mtu, wanaabudu Mungu?
Huyo hapo huyo mwenye ndoo ya nyekundu.
Sasa na hapo unapo ndo kwenye hilo swali hilo, na mimi naweza kukuuliza swali hapo hapo ili unisaidie mimi.
Anabeba ndoo tupu kweli.
Mimi nimekuja kusaidiwa.
Huyo anayekuja huyo.
Maana huyo mama ananishangaza mpaka sasa hivi. Kule ukiingia kanisani kwa yule mama, yule mama anasujudiwa yeye, na sio kwamba wanamsujudia nani mle? Mungu. Na kwa nini kule kanisani yule mama wasimsujudie? Waache kumsujudia yule mama, wasujudie hata kitu kingine. Mle ndani hamna viti, hamna milango, hamna madirisha. Hebu basi hata waumini wasujudiwe. Mbona tunamsujudia yule mama? Nachanganyikiwa mzee. Ndio maana nakutafutaga.
Subiri. Subiri kwanza. Yule mama ni mama katika mwili, lakini katika roho kujiita baba sisi hatuoni shida.
Unapokanyaga. Kusimama ni maudongo, ameshajishindilia.
Katika roho kujiita Mungu sisi hatuoni shida. Tatizo, kuna dhambi kubwa hizi ambazo zinapeleka wengi jehanamu.
Mbili.
Wakristo hawaijui dhambi ya shiriki, yani kumshiriki, shiriki, yani kumshirikisha Mungu na kiumbe wake, hawajui kabisa. Wanamkuta Kristo wanamshirikisha na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hiyo sisi kwenye upande wa Uislamu tunaita nini?
Shirki.
Shiriki. Hawa nao Waislamu hawamjui Yesu, na wao ni dhambi, maana hawamjui nani? Yesu.
Yesu kitu
Ukiwaambia hawaelewi chochote, nayo ni dhambi. Sasa katika hizi dhambi mbili, huyu mama huyu na wale wanaomsujudia wanafanya dhambi ya nini?
ya shirki
Ya shiriki. Kuna amri moja inasema hivi, mimi ndimi Mungu wako, usiabudu miungu.
mingine
Halafu bado katika manabii wote mimi nimewaona hawa hawa wa leo, hakuna nabii katika Biblia, katika Qur'ani ambaye alishawahi kusujudiwa, hayupo.
ni hawa hawa kina Zumaridi
Ni hawa hawa na wenzie.
na hasa hasa hili mama huyu mama
Sasa shiriki kwa Wakristo hawaijui hiyo dhambi, ndio maana wanadiriki kusujudu. Halafu hawa wenzetu nao Waislamu ni kutokumjua Yesu.
kutokumjua
Hizo dhambi kuu mbili. Unajua haya mambo jamani, tusiyapeleke kizembe kizembe. Kuna lugha mbili ambazo vile vile, au ndugu yangu, inabidi mzee wangu tuzifanyie bidii. Kuna roho hizi zinasumbua.
mbili
Kuna roho yenye uhai na kuna roho uhai. Biblia sio hivi hivi. Kuna roho hizi, kuna roho yenye uhai na roho uhai.
mbili,
Roho yenye uhai ndiyo iliyoumbwa kwa Adamu. Roho uhai ilikuwemo ndani ya Kristo,
kuna roho uhai na roho yenye uhai
na roho yenye uhai iliyoumbwa, lakini roho uhai ndiyo uhai wenyewe aliyekuwemo ndani ya Kristo. Sasa huyu mumama huyu Zumaridi, mimi ninamkubali kwa utumishi, lakini sio kwa elimu alionayo.
Na maneno yako mengi ndio huwaga yanazidi kunipa maswali juu ya huyu mama. Huko mtaani ni shida bado. Huyu mama mbona anawaita mizimu wanakuja kabisa mpaka kina Kanumba makanisani wanaonekana live?
Bwana we, ndivyo tunavyosikia. Mambo mengine unasikia leo hili, kesho jingine, mpaka nimesikia eti kuna huyu mumama bwana eti madaktari wakipima ndani ya tumbo la mama yake akiwa bado mimba, Wanaona vichwa hivi
viwili. Kanumba live.
Siku Wanaona kwamba huyu ameshakamilisha miezi, lakini vichwa viwili atatokaje? Tupasue sasa ili tumtengenezee nje. Kuja kutoa hivi wanaona kawaida, ana vituko. Sasa kama ni vituko vya kuita na mizimu na yenyewe umeisikia, si umeisikia?
Kwamba alimuita Kanumba live akaonekana kanisani.
Hata mimi nilisikia bwana alimuita hata Michael Jackson Michael Jackson alikuja tu kama mzimu ukamuingia kijana mmoja, akavianza vituko vya kina Michael Jackson.
live.
Huyu
na kudansi sheki
hivyo hivyo, yani anavyozungukaga Michael alivyokuwa akizunguka
ana slide.
Alafu baada ya hapo kale katumishi ka Mungu, maana niliwaambia hivi, huwezi ukafanya hayo kama huna roho nyingine.
Huyu mama huyu.
Sasa yule mtumishi alipoona kwamba huyu ametosha sasa kutumbuiza, akamwambia Michael Jackson kwamba urudi.
Huyu mama
Alipomrudi kale katumbuizaji kakarudi kuwa kamtu ka kawaida.
Jamani.
Jamani, kuna hatari, siku moja atamuita hata baba Nyerere.
Mama huyu.
Maana
Sasa hiyo unagusa ni hazina ya serikali, hazina ya Tanzania.
Sasa hebu subiri. Haya mambo mengine jamani, sisi tuko mbali, lakini bado tunakuwa tunaangalia hivi, huyu mtu namna gani, huyu mtu namna gani. Kinachoharibu, si tulisema tuje tuwaongee wachungaji, kwa vile muda umeisha, tutakuja sasa.
Ndio. Sasa mzee, hiyo isiwe shida na isiwe kesi. Mimi kwa kuwa ukinipa tu ka content, mnaita content, naenda nako na kabeba. Naenda na tafakari.
Wachungaji wamekosea mno kwenda serikalini, wamekosea mno kwenda polisi.
Kwenda sasa lazima waitafute haki ilipo. Lazima waitafute haki ilipo.
Haya, asante.
Kule serikalini ndo kuna haki. Huku kwingine huku hapana, haki ni serikalini. Acha wachungaji waende serikalini.
Wewe acha katika mambo ya Mungu, acha.
Acha lakini sasa
Acha nifukuze haya mandege au
subiri, kabla hujafukuza mandege, bwana sikia nikwambie. Kumenoga.
Nini tena?
Huko kumenoga.
Wapi tena?
Baba, leta muzungu.
Mlitucheka mno, sisi tunaajiri mpaka wazungu.
Leta muzungu.
Kwanza ile salamu. Kwa vile tulisahau kusalimiana. Haya, tusalimiane.
Kwa yale ulionieleza.
Yanga ya mwaka jana.
Bado imesaluti.
Haya.
Imesaluti. Imesaluti.
Haya.
Lakini Simba ya mwaka huu.
Kwa kweli.
Leta muzungu. Leta muzungu.
Haya bwana, wasalimie.
Muuliza Kagera.
Ngoja nikimbize huko mandege huko.
Uliza Geita, uliza Kagera. Wewe wawasikie. Shosho. Haya bwana mzee wangu.
Haya, asante.
Wewe fukuza ndege singo watu kafukuza na hela huko.